Haleluya, ndugu ambao mnanifuatilia na kunitazama katika vipindi vya Morning Light kutoka Gilgal, naomba nichukue nafasi hii kuwasalimuni nyote katika jina takatifu lenye nguvu la Bwana wetu Yesu Kristo. Asubuhi ya leo ni siku njema ambayo Bwana ameifanya na tumeamka salama, na najua kwamba kila mmoja ana matumaini ya kuona baraka nyingi za Mungu katika siku mpya ambayo Mungu wetu ametupatia. Naomba ni wapeleke moja kwa moja katika ujumbe wa siku ya leo katika neno la Mungu kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 41 mstari wa 33 mpaka mstari wa 39. Mwanzo sura ya 41 mstari wa 33 mpaka 39. Biblia inasema, Farao na ajitafutie mtu wa akili na hekima amweke juu ya nchi ya Misri. Farao na afanye hivi tena, akaweke wasimamizi juu ya nchi na kutoa sehemu ya tano katika nchi ya Misri katika miaka hii saba ya kushiba, na wakusanye chakula chote cha miaka hii miema ijayo, wakaweke akiba ya nafaka mkononi mwa Farao, wakakilinde kuwa chakula katika miji, na hicho chakula kitakuwa akiba ya nchi kwa ajili ya miaka hiyo saba ya njaa itakayokuwa katika nchi ya Misri, nchi isiharibike kwa njaa. Neno hilo likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake wote. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo nataka niseme ujumbe unaosema onyesha una roho wa Mungu kwa kutatua matatizo. Onyesha una roho wa Mungu kwa kutatua matatizo. Yesu asifiwe. Biblia inadhihirisha habari ya mtu huyu ambaye jina lake anaitwa Yusufu, ambaye habari yake inafahamika sana na inanenwa sana na wahubiri wengi na watu wengi huisimulia, kwa sababu ni habari ya kibiblia, imo ndani ya Biblia. Lakini jambo hili ninalotaka kusema ni la muhimu sana kwetu sisi ambao tunajua na tunaamini na tunatambua kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani mwetu. Kama Roho wa Mungu anakaa ndani mwetu, moja ya mambo ambayo hata mtu asiyekuwa na Roho wa Mungu anaweza akayatazama na akasema mtu huyu hakika ana Roho wa Mungu, ni jambo hili ambalo Farao aliliona ndani ya Yusufu. Kulikuwa na tatizo lililokosa ufumbuzi, na hapakuwa na mtu alikuwa anaweza kupata ufumbuzi. Na si hivyo tu, ni kwamba pia endapo lingekosa ufumbuzi muda ule, madhara ambayo yangefuata miaka kadhaa baada ya wakati huo yalikuwa ni makubwa na mabaya sana. Kulikuwa na uwezekano baada ya miaka 7 tangu muda huo nchi kuingia kwenye uharibifu mkubwa usiokuwa wa kawaida, uharibifu mkubwa sana. Na si kwa sababu hapakuwa na watu, si kwa sababu hapakuwa na viongozi, si kwa sababu hapakuwepo na wanaume na wanawake wenye akili na hekima za kuzaliwa nazo, si kwa sababu hapakuwepo wasomi, si kwa sababu hapakuwepo nyumba za ibada, si kwa sababu Mungu alikuwa hayupo duniani. Nchi ingeharibika kwa sababu pamekosekana mtu amejaa Roho wa Mungu. Hilo tu, kitendo cha kukosekana mtu amejaa Roho wa Mungu, na huyo Roho wa Mungu aliyejaa ndani yake Moja kati ya mambo anafanya ni kutatua matatizo. Wakati mwingine tunampunguzia Roho wa Mungu upana na ukubwa wa kazi alizokuja kuzifanya alipokuja kukaa ndani yetu. Tunadhani tu kwamba Roho wa Mungu alikuja atusaidie kuwa wahubiri na manabii wazuri, wana maombi wazuri, watu wanaonena kwa lugha. Lakini Roho wa Mungu alikuja kwa mambo mengi ambayo mengine ya hayo tumeyapuuza na tukayaita ya kimwili, kumbe ni ya kiroho. Mengi sana. Leo naongelea moja hilo la kutatua matatizo. Sijasema kwamba yako mengi sana ambayo wakati mwingine tunaita ya kimwili, sijayataja, lakini nataka nikuhakikishie Roho wa Mungu amekuja kwa mambo mengi sana. Amekuja kutufundisha kukaa vizuri na watu. Roho wa Mungu amekuja kutufundisha wakati mwingine kujitambua na kujiheshimu katikati ya watu na katikati ya jamii. Jina la Yesu libarikiwe. Na mengine mengi. Lakini leo niongelee hili la kutatua matatizo. Jambo hili aliliona Farao wakati ambapo kulitokea shida, ameota ndoto yenye maana kubwa, na Farao alijua ina maana, ndio maana hakuiachia. Kulikuwa na ndoto nyingi anaota, hakuzizingatia. Hata sisi tunaota ndoto nyingi tu, na kuna nyingi tusizozizingatia kabisa. Lakini kuna ndoto moja ukiota, unajua hata kama hujui maana, unaelewa hii ndoto si kawaida, hii ndoto ina maana. Kwa huipuzi hivi hivi, unakwenda kumwomba Mungu akusaidie kujua ina maana gani. Na wakati mwingine unaweza kuuliza watu unaodhania wana maarifa zaidi yako wakusaidie kujua ndoto ulioota ina maana gani. Sasa Farao si kwamba ilikuwa mara ya kwanza kuota ndoto, amekuwa akiota ndoto, lakini akaona hii hapa ina maana. Hii ng'ombe wabaya wanakula ng'ombe wazuri, halafu wanabaki ni wabaya vile vile, hawabadiliki. Masuke mabaya yanakula masuke mazuri na bado yanabakia mabaya vile vile bila kubadilika. Hii ina maana, na idadi yake yako 7. Akasema hii ina maana, hajui maana yake, lakini anatafuta maana yake. Akadhani kuna watu wanaweza kumsaidia, akawaita wote wanaojulikana wana akili. Nionyeshe tofauti ya akili za kuzaliwa na za kusomea na za Roho wa Mungu. Akili za Roho wa Mungu zinapita kwa mbali sana akili za kuzaliwa na akili tunazozipata kwa kusoma. Akili za Roho wa Mungu ziko juu mno, zinazidi sana sana, ziko juu mno. Wakaja wenye akili za kuzaliwa, za kurithi, na wengine wenye za kusomea, wote wanaoitwa wenye hekima na wenye akili wa Misri wakaja, waje wasaidie kufumbua tatizo hili, kuleta maana ya hii ndoto ambayo Farao anajua ina maana na yeye mwenyewe hajui maana yake. Wote wakashindwa. Akawa mkali kabisa, akasema mwastahili kufa, hamwezi kutatua tatizo kama hili. Mtu mmoja akakumbuka, akasema kuna mmoja yuko gerezani, aliwahi kutatua tatizo langu nikiwa gerezani, na leo niko hapa kwa sababu alitatua tatizo langu.
Naomba tumwite yule. Wakamwita yule mtu mdogo sana kwa umri, kijana anaitwa Yusufu. Akafika pale, Farao akamsimulia hiyo ndoto. Yusufu akaifasiri ndoto kwamba kwa ujumla hili ni tatizo, na hakuacha kwa kusema hili ni tatizo. Akaendelea mbele, akatoa mapendekezo yatakayokuwa ufumbuzi wa hilo tatizo. Farao akasikiliza na watu wote wakasikiliza. Maandiko anasema jambo hilo likawa jema machoni pa watu wote. Amefumbua tatizo, ametoa njia ya kutokea. Farao akasema, tutapata wapi mtu mwenye roho wa Mungu kama huyu? Mstari unaofuatia ambao ni wa 34, Farao mstari wa 39, na hapo nimesoma mstari wa 38 na 39. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyo mwenye roho ya Mungu ndani yake? Mstari unaofuatia ambao ni 39 akasema, Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Maana yake walio na zile za kuzaliwa wakati mwingine zinashindwa kutatua matatizo, na roho wa Mungu, akili za roho wa Mungu zaweza kutatua yaliyowashinda. Wale wenye hekima na akili za kusomea wanaweza kutatua matatizo, lakini yako mengi yanawashinda. Na lakini akija mwenye akili za roho wa Mungu anaweza kutatua hayo yaliyowashinda. Ndugu zangu ambao tunadhani tuna roho wa Mungu, tudhihirishe kwamba tunaye, si kwa kuwa watu wanaoshindwa na matatizo, bali wanaotatua matatizo, si watu wanaokosa majibu ambayo yanahitajika, bali wanaoweza kusababisha majibu yakapatikana, yale ambayo watu wanayahitaji na dunia inayahitaji. Hiyo itatusaidia idhihirike kwamba kweli roho wa Mungu tunaye. Wakati mwingine imekuwa kinyume chake. Watu tuliodhaniwa tuna roho wa Mungu tumekuwa ni watu ambao tunakuza matatizo kuliko kuondoa matatizo. Tunazalisha matatizo kuliko kumaliza matatizo, kutatua na kuleta ufumbuzi wa matatizo. Tunazalisha matatizo kuanzia makanisani mwetu pamoja na majumbani mwetu, na saa ingine hata kwenye jamii na makazini mwetu tunazalisha matatizo, na wakati mwingine tunakuwa chimbuko la matatizo kuliko tunavyokuwa chimbuko la suluhu au la ufumbuzi au la utatuzi wa matatizo. Sasa idhihirike leo, wote mnaonisikiliza, kwamba kama tuna roho wa Mungu tumwelekeze kwenye maeneo hayo, wala tusiyaite ya kimwili kama tulivyozoea kuyaita ya kimwili, tuyaite ya kiroho, kupata ufumbuzi wa matatizo yaliyoshindikana. Tuite jambo hilo ni la kiroho na linafanywa kwa upako wa Roho Mtakatifu. Ndiyo maana katika kanisa la kwanza, Matendo ya Mitume sura ya 6, walipoona kumetokea tatizo kwenye kanisa, kuna kundi hili na hili yamezaliwa ndani ya kanisa na manunguniko yametokea, wakasema tuchague watu 7 miongoni mwetu waliojaa Roho wa Mungu. Kwa nini walitafuta watu waliojaa Roho wa Mungu? Walitafuta watu wenye Roho wa Mungu, waliojaa Roho wa Mungu, kwa sababu Roho wa Mungu ana hekima. Wakaongeza waliojaa hekima, tena wanaoshuhudiwa kuwa wema, kwa sababu Roho wa Mungu moja mambo hufanya, hawafanyi watu kuwa wakorofi na kuwa wasiosikia na kuwa wasiosuluhishika wala watu wasioshaurika. Roho wa Mungu Huwafanya watu kuwa wema, wenye tabia njema, wenye mahusiano mema. Hayo ndiyo mambo Roho wa Mungu huyafanya ndani ya waamini. Roho wa Mungu hafanyi mambo ya kinyume cha hapo, yaliyo kinyume na hayo. Kwa hiyo wakasema watu hawa waliojaa Roho automatically watakuwa na hekima, tena watakuwa wema na watakuwa wanatatua matatizo badala ya kuzalisha matatizo. Mungu wa mbingu na nchi akudhihirishe ndugu yangu mwenzangu, ambaye mimi na wewe tunasema tuna Roho wa Mungu, atusaidie kwa watu ambao tunatatua matatizo. Dunia itatuhitaji tukiwa tunatatua matatizo. Dunia itatuhitaji tukiwa tunaleta majibu mahali yalikuwa yamekosekana. Na asubuhi ya leo Mungu atubariki kwa ujumbe huu. Yehova, naomba nikubariki kwa sababu ya hekima ya Roho wa Mungu ambao sote tunahitaji kwa kiwango kipya. Ninaomba utusaidie sote ambao tunasema tuna Roho wa Mungu na kweli tunaye, atusaidie kuliona na hili na atusaidie kuishi katika hili. Tufanyike majibu, na tukifanyika majibu tuhitajike ndani ya jamii zetu zote, kuanzia majumbani mwetu na makanisani mwetu na maeneo yote ndani ya jamii. Baba, asante kwa sababu neno hili litakuwa la maana na litajenga jambo jipya ndani ya wote waliolipokea, katika jina la Yesu, amen.